Na msikilizaji, nimekuwa nikikueleza kwamba Mchungaji Peter Mweha atakuwa hapa kuanzia saa 2 hadi saa 3 ili aweze kutusaidia kupalilia imani na kuchochea Injili, na hasa wakati huu ambapo ulimwengu mzima umetikiswa kutokana na janga la korona. Imani yako na yangu bila shaka tunashangaa, kwani Mungu wetu ametusahau? Kwani Mungu wetu amekwenda wapi? Mungu huyu anatuambia ni yeye jana na hata milele. Bila shaka wakati huu tunafaa tumuite hata zaidi ili aweze kutusikia. Nakumbuka majuma mawili yaliyopita mchungaji alitueleza kwamba imani hii huwezi ipalilia kama hujui neno. Virutubishi, mbolea ya imani ni neno. Je, wewe umekuwa ukijiandaa vipi na neno? Basi mchungaji atakuwa akitusaidia hata kupalilia hata zaidi na mbolea hii ya neno. Tayari ashafika. Karibu mchungaji.
Naam.
Naam.
Hujambo Sister Joyce?
Mimi mzima sana.
Hallelujah.
Umenitoa maneno kinywani. Hata hivyo umzima lakini.
Yes. Ni mzima kabisa na salama. Kristo amenilinda, amenihifadhi, ameniangazia na amenitetea, ndio sababu nimejipata katika Jumapili ya leo.
Amina. Amina.
Ni mzima kabisa, ni mweri wa afya kabisa.
Amina, amina, amina. Kweli kabisa. Nikikuona bila shaka jinsi unavyotabasamu, najua kila kitu kishwari.
Hallelujah. Amen.
Na chakula cha kiroho umetuandalia sawa sawa.
Yes. Nimekibeba ndio hiki.
Naam.
Yes, kikaribu pale.
Na
Yeah.
msalimia msikilizaji kabla ya kuanza kwanza.
Asante sana msikilizaji, kwa kweli naona ya kwamba Sister Joyce anakulilia sana ili tuweze kutembea pamoja. Huyu ni wako Apostle Peter Mweha. Hujambo mahali popote msikilizaji wa idhaa ya taifa KBC Radio ulipo, unatupokelea vyema katika Jumapili ya leo. Ni ibada nzuri ya chakula cha kiroho. Ni vyema tunoe makari kwa sababu ya yale yametusukuma, yale yametulalia na yale yanatuhandaa. Nimesikia pale tu mwanzo sister wetu Joyce amesema ulimwengu umebebezwa mzigo, na ni vizuri tujue mzigo huu tutaupeleka wapi.
Bila shaka.
Ni kwako Sister Joyce.
Shukran sana. Na juma hili tutakuwa tukiangazia Mungu hatatusukumia mbali kutokana na yale yanayotujiri.
Naam, ukweli kabisa, kwa sababu wakati janga kama hili limetokelezea, watu wanaona ni kana kwamba Mungu amewasukuma, yani amewaachilia kuwasukumia mbali, ni kana kwamba hana shughuli na wao.
Naam. Kimaanisha nini mchungaji?
Mungu
Ametutupa, Mungu wetu ametutupa. Naam.
yes, hata hana shughuli nasi, hatufikiri.
Lakini kila wakati tunasema Mungu yunasi, ako nasi kila wakati.
Yes, na hivyo ndivyo tunafaa kukiri na tukiri na tukiri na tukiri, agari nasi, maana yeye akitaka tuondoke duniani hakuna mtu ataenenda kuomba ruhusa.
Atamaliza na siku moja na madakika.
Ni kufumba na kufumbua tujipate hatumo hapa duniani. Kwa hivyo ikiwa mimi na wewe tuko, Mungu hajatufutilia mbali,
Hajatusahau.
hajatusahau. Lakini mambo yanavyokwenda, mwanadamu ni mwepesi wa kuwaza visivyo. Ukiona uchochole umetugadamisha, mahospitali kwenda ni tabu, maana wale wako kule ni wale ambao wanashughulikiwa wajanga. Magonjwa ya kisukari hakuna mtu anaishughulikia sana. Magonjwa ya kupanda damu yamewekwa kando. Mtu ambaye alikuwa anakimbia mahali anapata msaada anarudi, sasa safari zikawa na uzito,
Mchungaji, ni hata watu ndio wenyewe wanaogopa kwenda kule hospitalini. Wanasema kwamba kule wasiambukizwe.
wasiambukizwe.
Kwa sababu serikali imekuwa ikishinikiza kwamba waje hospitalini, kujeni hospitalini, kujeni.
Lakini swali langu ni hili, Sister wangu Joyce, kwa msikizaji pia, ukienda dukani ununue kale kaunga kadogo, alafu urudi masaa ingine ununue ile unga kubwa ya mahindi, zote ni nini umenunua?
No. No. Naam, zote umenunua kweli.
Unga.
Unga.
Jibu ni unga.
Umenunua unga.
Nataka kuongea hili kulingana na ile hofu tumesukumiwa katika ulimwengu, na tukiongozwa na hofu ya Mungu mwenyewe hakuna tisho litatuhada tuhadaike. Lakini tukienda tukengeuke kidogo, maana maandiko yasema msikengeuke kusoto, aidha ni juu ya ufukara, aidha ni juu ya magonjwa, aidha ni juu ya mahitaji. Msikengeuke kusoto, aidha ni juu ya mambo yale yote ya misiba mnapitia. Pia msikengeuke kulia, aidha ni juu ya utajiri, mali mmepata, ufanisi mmepata.
Mubaki pale katikati. Neno ni lile lile kuomba. Neno ni lile lile kuamini.
Mm-hmm.
Neno ni lile lile kueneza Injili.
Kweli.
Neno ni lile lile kulisha watoto wetu.
Mm-hmm.
Neno ni lile lile, korona ije au janga lije au lisije, mchungaji hatabadilishwa ni mchungaji.
Mm-hmm.
Kiangazi hakiwezi badilisha jina uchungaji, na njaa haiwezi badilisha jina mama.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo haya ni mambo yalitokea, lakini nimekuja kujua shida zimetokea wapi.
Shida ni zipi?
Shida ni kwa sababu ni jambo lilikuja pasipo mpangilio, ni jambo lilitokea kwa ghafla.
Mm-hmm.
Janga lilitokea ulimwengu wote pap.
Kumaanisha kwamba ukipatwa na jambo kwa ghafla utastuka zaidi kuliko jambo ambalo ulikuwa ukilifahamu ama ukilitarajia.
Yes, yes.
Mm-hmm.
Jambo ambalo umejipangia kukabiliana nalo halikuangi na shida, unakuanga umeamua kufa kupona. Na ndio sababu hapa tumewekwa kwenye mizani nzito, ati tutamfuata Kristo mpaka kufa. But jambo lile lilitokea wakati wa kina Peter, wakati walikuwa na tena walikuwa kwa mountain wakiomba, wakakujiwa na genge la watu plus Judas pale.
Mm-hmm.
Hiyo kitu ilitokea ghafla. Yesu ndiye alitembezwa kwa barabara na Peter kwa ubali. Hawa wengine sijui wanatajiwa wapi. Tumefundishwa kitu kupigana na kitu, tumekwanza fundishwa na kitu tunaona.
Mm-hmm.
Na mimi kile najua, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana na pia yasiyotarajiwa.
Mm.
Usikaniambie ati unangojea Mungu akubariki ukanunue nguo na ate una imani Mungu atakupatia nafasi ya kununua nguo ukiwa na pesa kwa mfuko.
Mm-mm.
Ni uniambie una imani ya kwamba Mungu atakuletea nguo kwa sababu atakuletea pesa.
Naam.
Na si pesa ya shilingi 500. Imani ile ambayo inaweza lete milioni 1 ndio inaleta shilingi 5.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kwa hivyo hakuna imani ndogo na hakuna imani kubwa.
Imani ni ile ile, inategemea wewe unayeamini.
Mm-hmm.
Ni mfano wa mtu ambaye amefalilia shamba lake vizuri pasipo kuangalia uchofu, na mfano wa mtu ambaye alikuwa na ule udhaifu, uvivu yani.
Mm-hmm.
Hataki kulima, hataki kurudi kwa shamba, magugu yakaokolea kilimo chake.
Mm-hmm.
Shamba ni ekari 5 na ile ni 5, lakini yule anavuna magunia na huyu ni debe.
Kwa sababu ya magugu.
Madebe 3. Yes, imani ni hivyo hivyo. Makali ya imani tulisikia wakati umepita ni neno.
Mm.
Kwa hivyo ukiamini, hata uwe mchochole kiasi gani, utainuka juu. Hata iwe ni ugonjwa gani, imani inapasua, inabomoa mpaka milima, wacha magonjwa.
Mm-hmm.
Imani inagawanyisha mto watu wapite, wacha janga. Mto na umefurika. Maandiko yanasema ati Jorodani ulikuwa unafurika, maana ni wakati wa masika. Hapo ndipo Mungu anataka watu wapitie wakati huo.
Mm-hmm.
Wakati huo janga hili ndio Mungu anataka kanisa la leo lipasue.
Naam.
Tunasemanga Joshua walifanya kazi, na sisi sasa kazi yetu sisi wote hapa ni kila mmoja, maana hakuna mtu alisazwa, wote walisika njia.
Naam. Naam. Kila mtu afanye kazi yake.
Tuvuke janga hili. Tuvuke janga hili. Ningetamani juu ya kwamba mambo ya utisho wa ghafla ama hofu ya ghafla kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 53 mstari wa 5.
Mm-hmm. Na mstari wa 5. Hapo waliingiwa na hofu pasipo kuwepo hofu, maana Mungu amewatawanya mifupa yake. Na mchungaji atanirudie, maana Mungu ameitawanya mifupa yake aliyokuhusuru, amewatia aibu kwa sababu Mungu amewadharau.
Rudia tena. Hakuna kitu kinafanya Mungu ahuzunike au akasirike kama mtu ambaye amefundisha kufanya kitu akisahau au akikataa Kufanya chenye ambacho amemfundisha. Ukiangalia pale kitabu cha Mwanzo, Adamu alifundishwa, mke wake walifundishwa na wakaonyeshwa vile Mungu anatakanga wakae. Wasichangamane na mambo potofu, wasiharibu kilicho ndani yao. Lakini wakamwalika yule ambaye hafai kualikwa, wakachanganya Mungu na mharifu.
Kumaanisha waligairi, kumaanisha walikwenda kinyume, walikinzana unavyosema.
Walikwenda kinyume. Ndio sababu neno nasema akawadharau. Nilikuwa mchochole, nikalilia Mungu, nikalilia Mungu, nikainuliwa, nikasahau. Nikajisahau mimi mwenyewe.
Naam.
Nikasahau ya kwamba kuna wakati nilikuwa ninaomba mpaka just tu shilingi 5. Just chakula cha siku moja. Na nisipopewa nitalala njaa. Na Mungu alikuwa tu mbinguni. Hata saa hii kuna msikizaji analala nje na sikupenda.
Mm-hmm. Na kuna mwingine pia aliomba apate ajira kwamba atatoa fungu la 10 na hatoi, na tayari ashapewa ajira, amesahau.
Ama na yes. Na nitamwangalia.
Anasema hii pesa sasa ni kidogo.
Hapo umerudisha nyuma kidogo, ni kukumbuka ya kwamba mwanadamu ni yeye yule.
Mm-hmm.
Hata akikaagwa anabaki ni kama wa kuchemshwa.
Na hakuna tofauti.
Mwanadamu ni yeye yule. Umfanyie vizuri, hawezi wajibikia hilo umemfanyia.
Umbebe mgongoni ni bure bure.
Na semi za watu husema hivi, ati kirindi kiaremire Musa. Yaani huyu mwanadamu alimlemea Musa.
Naam. Musa.
Na Musa alikuwa amejazwa anointing ya kila aina, ya kila namna. Akiangalia juu mikate, uniambie bakali zilikuwa zinatoka wapi? Uniambie nyama na hakuna butchery imechinjwa. Nyama ndio hii tunakula. Na wakamjaribu tu.
Imani ilipungua.
Watu ni wale wale, wakasahau, wakaendelea. Ukimdharau Mungu atakudharau.
Mm-hmm.
Ukimpenda atakupenda.
Atakupenda.
Ukimheshimu atakuheshimu na akuheshimishe.
Mm-hmm.
Ikiwa saa hii wakati wa janga tutamheshimisha Mungu huyu, tukose kumkana, na sisi atatuheshimisha katika ulimwengu huu.
Naam.
Tukimwonyesha ya kwamba hatuna nafasi ya kumheshimisha kulingana na ile hofu imetulalia, ni hivyo hivyo.
Mm-hmm.
Maandiko yasema, mkiniaibisha nami nitawaibisha.
Naam.
Msikizaji, tunoe makari, tusiaibishe neno takatifu, neno ambalo linatufahamisha vizuri, limesuguliwa, ni mpanga imesuguliwa kuwili,
Mm-hmm. Mm-hmm. Imetiwa makali.
imetiwa makari.
Mm-hmm.
Yule Mungu tulikuwa tunamuita tumbo linasokota, unakuta roho wa Mungu tunamuita, tunaita Yesu, ila roho inaponywa huyo huyo.
Mm. Tuzidi kumuita.
Hakuna jambo gumu kwake, iwe ni jaga sio gumu. Yeye anayeponya mahali umekatwa na kakisu ukikatakata sukuma, vile anafunga pale na anaponya makali yale, hivyo hivyo.
Mm. Naam. Mm-hmm, mm-hmm.
Kwa Mungu hakuna ugonjwa umetukuka au hakuna mahali umetukuka.
Mm.
Kwa Mungu akitamani kufanya kazi hakuna upinzani. Na hivyo ulimwengu tumeruhusiwa hofu.
Mm-hmm.
Lakini ni nini tumefanya? Yule mwanadamu wa kwanza Adamu aliambiwa ajichunguze, hakujichunguza ajue ni kitu gani amefanya, akamwalika asiye. Ninamuona pale pia Baramu, kuna wageni alialika kwake.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Alienda kutishiwa na huko barabarani na panga.
Naam.
Mungu akitutisha na janga tunasema tumevamiwa.
Mm-hmm. Naam.
Mungu anaweza tumia panga wake vile anavyotaka. Uje panga, nani anajua kama ilikuwa ni panga ya janga kama hili?
Mm-hmm.
Ati yakaambiwa usipite hapa. Na ndio sababu naona tuko manyumbani. Lakini nimeona watu wamejaribu sasa kuona ya kwamba kwa sababu wametangaziwa hakuna hope.
Naam. Watu wameanza kulegea.
Hakuna na matumaini.
Mm-hmm. Janga hili litaishi, ugonjwa huu utaishi nasi milele kwa muda mrefu, tuseme.
Hebu sikia, ati ujue vile utakavyokaa.
Utakavyojipanga wewe mwenyewe na ugonjwa huu wa korona.
Mkae na nini? Sio Yesu mnakaa na yeye.
Naam.
Kwa Kwa hivyo Mungu akisema mkae na Roho, mkae na Yesu, mkae na Yesu mwenyewe akawanenea kwenye kitabu cha Yohana, kaeni ndani yangu 15, yeah.
Nami nitakaa ndani yenu.
So ni Yohana 15.
Naam.
So kaeni ndani yangu nami nitakuwa.
Ndani yenu.
So sasa tukikaa ndani ya Mungu, janga litatusukuma likitupeleka wapi?
Haliwezi likatutisha.
Lakini kwa sababu tumedharau neno la Mungu, sababu ukidharau neno umedharau Mungu mwenyewe.
Ni kutupata kwa ghafla. Silaha zetu tumeziweka
Ukipenda kamba, penda ng'ombe. Ikiwa unapenda Mungu, penda neno lake. Sasa nikuulize swali lingine.
Uliza.
Ukipenda mama yako, sauti yake unaikatalia nini?
Huwezi.
Tofauti ipi sauti ya mama na mama mwenyewe?
Yote ni sawa.
Yote ni mama. Na mbona tukatae sauti tupende Mungu? Ukipenda maziwa, penda ng'ombe.
Naam.
Ndiye anayekuja na maziwa.
Naam, mchungaji.
Msikilizaji, tunasonga pole pole kwa sababu maandiko yametuambia tukimdharau atatudharau.
Naam.
Na waliingiwa na hofu na Mungu alikuwa pamoja na wao. Na sisemi kwa njia ya kiburi, msikizaji unielewe vyema. Maana ikiwa nikinena ni kiburi, ni nani atanena neno la Mungu? Na malaika hakuji, maana sisi ndio Mungu aliaminia injili hii.
Naam.
Sisi ni mimi, yule archbishop, yule bishop, yule reverend, yule pastor na yule nabii na kadhalika, mpaka mwinjilisti.
Naam. Imani yetu tupalilie.
Ikiwa sitanena exactly vile Mungu anavyoongea, nitakuwa mtumishi wa nani? Kuwa mtumishi si mtumishi wa kondoo wale wanakula majani. Ni mtumishi wa kondoo wale ambao Mungu amejinyakulia.
Amewateua.
Yes, amejiwanyakulia. Maana kuokoka inakuanga ni kazi. Mungu kututoa na huko mafichoni, anatulete kwenye zizi lake. Lakini mambo ya hofu, na tumefundishwa kujua Mungu ni yeye jana, kwa hivyo na leo.
Leo na hata milele. Tutakuwa tumejihami na silaha zetu kwa za imani.
Ningetamani tugusie pale kitabu cha Wafalme wa kwanza 19 mstari wa 3.
Naam.
Wafalme wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 3.
Wafalme.
Kwa hivyo msikilizaji, pale ni Wafalme wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 3.
Naam.
Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda aihifadhi roho yake katika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Yaani ninakuja kujiuliza, Mungu asipokulinda wewe, ni nani aliye na uwezo wa kujilinda?
Hakuna.
Na Daudi, ama neno likatoka kwa baba yetu Daudi, ati Mungu asipolinda mji, hakuna hata yule ambaye anara anafanya kazi.
Bure.
Na Mungu asipotujengea taifa, atatujaribu.
Tunafanya kazi ya bure.
Sasa Elija namkumbuka kwa kazi ambayo aliyoifanya. Alisukuma manabii wa Baali, aliwasambulia na makali, lakini chenye kilifanyika ninaibika.
Aha. Aha.
Kwa sababu
Bila shaka mchungaji utakuwa ukitueleza katika awamu ya pili.
twende madukani ni sawa sawa.
Twende madukani. Bila shaka msikilizaji usisonge mbali. Naam. Kumbuka lile alilolifanya lile la Elijah na wale manabii. Hilo hilo mchungaji atakuwa akitueleza hapa ili tuzidi kupalilia imani na kuchochea Injili. Usisonge mbali. Ni Mwamba wa Baraka kwenye KBC Radio Taifa nikiwa na mchungaji Peter Mweha. Jina langu mie ni Joyce. Karibu tena msikilizaji katika awamu ya pili ya kupalilia imani nikiwa na mchungaji Peter Mweha ambaye tayari ashatueleza kwamba imani yetu lazima tupalilie kwa Injili. Lazima lile ambalo litatupata kwa ghafla tujue kwamba liwe je la ghafla, lije ambalo tulikuwa tumetayarishwa kulipokea, lazima tuwe chonjo kukabiliana nalo. Na tutakabilia kivipi? Kupalilia imani. Tayari mchungaji yuko hapa. Karibu mchungaji katika awamu ya pili.
Naam, nimeshukuru.
Naam. Naam.
Nafikiri tumetoka madukani na
Na bila shaka kabla ya kwenda madukani ulitueleza kuhusiana na Elijah.
yes, katika Wafalme wa kwanza 19 mstari wa 3. Elisha tunasoma ama tunafahamu vizuri, alisambulia manabii 400 na akaongezea wengine 450. Na maandiko yasema ni yeye aliwachija chija na paga kwa sababu walikuwa wanasumbua sauti ya Mungu. Lakini wakati mmoja jambo la ghafla likamtokea Elija.
Likamstua mno ati Jezebel amesema anahitaji kichwa chake hakitalala kwa mwili. Jambo hilo hakupata nafasi ya kulifikiria, lilimtimbua. Akaona ni vizuri akajiokoe. Akasahau alitembea na Mungu miaka 3.5 na njaa haikumuua. Akasahau alikuwa na Mungu akirudi kwa Ahabu, na Ahabu hakumfunga.
Naam.
Alikuwa amemtafuta, lakini wakati alijitokeza Ahabu akanyenyekea. Maandiko yasema alikuwa ametafutwa kutoka nchi hii mpaka nyingine.
Naam.
Mungu akamficha. Hakuna mahali ambako hakutafutwa Elija, lakini bawa la Mungu likamfunika.
La kuna
Na nakuja kushukuru kwa sababu nimekuja kuelewa ati bawa la Mungu likikufunika, iwe ni jaga,
Hautapatikana.
iwe ni kansa,
Hautapatikana.
iwe ni sukari, kwa sababu Mungu ni yeye yule anayeponya maradhi yote, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, muonaji wa waonaji, mfalme wa wafalme wote.
Hautapatikana. Yote.
Akisema jambo linatimia. Yeye sio mwanadamu ajutishwe na yale ambayo yanatujiria. Elija akajipata amejiriwa na tisho ama tishio.
Baada ya habari zake.
Yes, baada ya kazi mzuri, hata hakuwa amekaa chini alipo hiyo kazi, akulie hiyo kazi, Shetani akamsukuma,
Naam. Shetani ambaye alikuja kwa njia ya huyu mwanamke.
akamtisha. Mwanamke alikuwa na shida, shida ni shetani, maana kikundi chake kimerua cha wale ambao walikuwa wakikosesha.
Naam.
Hiyo ndio ilifanya tishio litokee. Naye mtu wa Mungu akastuka. Na hapa ndipo nataka kusema juu ya korona, mustuko, kitu la ghafla, ate kuna kiugonjwa kimetokea, watu wote wakasagaa, wakapigwa na butwa, kwa sababu kila mtu anaogopa asipate.
Jambo la ghafla. Butwa. Asikufe kwa sababu ugonjwa wenyewe unaangamiza.
Kwa hivyo kifo watu wanaogopa sana.
Kifo kila mtu anaogopa.
Ni vile sina muda, ningepeana mtu mmoja alikuwa anahitaji figo na alikuwa ameokoka na kanisa lilikuwa limeokoka, na yule alikuwa anatumika kule kwa madhabahu, lakini mchungaji akajaribu kubembeleza watu tumpe figo, wakajua, na walikuwa watu wamefundishwa imani na wakakuwa wakasema kwamba wanangojea kurudi kwa yeye, lakini figo mmoja ambaye alikuwa anaongoza ikawa imefeli na zote zikakufa, ikawa anahitaji figo.
Kwa Yesu akarudi kwa washirika
Akarudi kwa washirika, maana hao ndio wanatumikia na hao ndio wanafanya kazi ya Mungu na wao wamuli, na ile figo haingesikia maombi.
na ndio msaada wake.
Mungu akaujia kwa njia hiyo. Naye mchungaji akawaambia sijui hivi na vile, sasa mjue ya kwamba hatuwezi kubali kipawa kama hiki kipotelee, tafadhali kujeni. Akawaangalia wale ambao walikuwa na ule msisimuko wa imani, wakaungana pale, na ikasemekana nani ataamini ya kwamba akimtolea figo Mungu atambariki? Nani atakubali kuokoa roho hii? Na wakapembelezwa, wakaona na macho
Ala,
wote, wakafungua midomo pia. So ni nani?
hakuna aliyetoa.
Peana wewe, peana yule, peana wewe, peana yule, maana unaona sio vizuri uokoe ndugu yako na imani unayotere. Mchungaji akasema tufanye hivi, ninaelekezwa na msukumo wa Roho. Kuna kale kama nyoya kakuku, akasemekana ya kwamba karuswe juu kasukumwe na upepo,
Mahali kataanguka ama katatua.
yule ataangukiwa na mtu asimufu.
Yule pale katatua.
Hapo ndio figo ya huyu mgonjwa yuko, sababu ana kipawa.
Wow.
Wacha nikwambie, hiyo rumu ilijionea, hiyo rumu ilisikiza, sababu ukiona mnaenda pande ile 50, pande hii 50,
Ehe. Msiangukiwe na ule unyoya.
wakasukumana. Yes, kuondokea. Maana unajua kwamba ukiguswa na hiyo ni figo direct, na hautaki kutoa.
Figo inaenda.
Unaona, ukitoa figo umeingia kaburini, na kile ni kipawa unaokoa. Na yule akiondoka, huduma kubwa pale ya kuongoza kwaya, kuongoza madhabahu imeanguka.
Imekwisha. Imekwisha. Kuna mtu alitoa figo yake?
Hakuna mtu alitoa, maana unyoya uliondokewa.
Aha, ukaanguka chini.
Naongea juu ya imani kusumbuliwa na majaribu.
Naam.
Na imani ndio inasubua majaribu.
Ala.
Unajua tumbo ni ya chakula, na pasipo tumbo chakula ni ya nini?
Hapa haina haja.
Kwa hivyo imani ni kuangusha majaribu, nayo majaribu ni kupigana na imani. Kwa hivyo kana kwamba hakuna majaribu, imani hakuna haja, sababu haina haja.
Hakuna haja imani. Itatikiswa nini kama hakuna imani?
Kwa hivyo kazi ya imani ni kusukuma majaribu, iwe ni mabonde, iwe ni milima, iwe ni majanga. Hiyo ndio kazi ya imani.
Turudi pale kwa Elijah.
Turudi kwa Elijah, maana tumeenda sana.
Naam, hadithi imekuwa tamu. Hadithi ya imani.
Elijah akaacha aliyekuwa anafundisha juu ya imani, akamwacha na akaenda na akakimbia kukimbia, na maandiko yamesema ati akaihifadhi. Na pale miaka 3.5, sio yeye alihifadhi roho yake, ni Mungu alihifadhi. Na alipoona kumeharibika, akamwambia enda pale kuna mama anakaunga, enda ukakule kwa huyo mama. Wakati Mungu aliona, akamwambia tenda, teremuka pale kuna kamto, utakunywa maji.
Utakunywa maji
Yaani ni Mungu anayejionea, sio Mungu anagojea kuonewa.
ama kuambiwa.
Before janga lije ulimwengu, Mungu alijionea. Na kabla ikuje Kenya, Mungu alijionea. Tunaona ya kwamba ni kama Mungu hayuko pale. Mungu yuko pale, hata Jezebel akitangaza juu ya kuchukua kichwa cha Elijah, Mungu alikuwa pale, na Mungu hakuondoka pale, kwa sababu yeye ndiye anayepigana vita.
Mungu alikuwa pale.
Vita vyote viwe dogo vya mwenye kuamini ni Mungu anapigana, na vita vyote viwe kubwa ni Mungu anapigana.
Naam.
Ni sababu anaitwa jemedari wa vita. Wakati Daudi alijua yeye ndiye jemedari, akasema vile vita vya kupigana na duba, chui ama lion, huyo huyo Mungu ndiye atapigana na jitu huyu. Akafuata msukumo ule ule kumpatia Mungu nafasi. Tukipatia Mungu nafasi kwa janga hili, janga hili hata halitatuambia limeondoka.
Tuambie, tutampeaje Mungu nafasi?
Tutampatia kwanza roho zetu, tumpatie nafsi zetu, tumpatie miili hii, maana ni hekalu lake.
Kweli, kweli.
Tutajirike tuwe fukara, hii ni hekalu ya Jehova. Na sababu tunaambiwa kwamba ni hema. Ye mwenyewe akiona amemalizana na kazi ile ambayo inafanya tuishi, ataikuja kuja. Na kukuja kujwa kwa hema hii, uwe milionea itakujwa, uwe mlalahoi itakujwa tu, kwa sababu ni hema ya Mwenyezi.
Ni hema. Naam.
Na kwa hivyo tukiiga tu ama tukiyafuata hayo, hizi janga hili na magonjwa yake makali, hatutaiambia korona au janga eda hama. Itahama yenyewe. Tutakuta nchi yetu imerudi somba, imerudi kwenye mikondo, makazi yetu tumeyarudia, masomo yetu tumeyarudia. Mtaalamu hufanya kazi ya utaalamu wake. Kama we ni injinia, unafanya kile kimeingiana na kazi yako. Na kama wewe ni profesa, unafanya kazi hiyo, unaokoa mioyo na haubahatishi.
Naam.
Huu ni wakati wa mavuto wa Mungu, wasibahatishe. Wafanye kazi kulingana na mwito na uteule. Wajua wameitwa wakati kama hauna wakati usio kama huu. Tujue sisi wateule tumeitwa wakati wote. Na ulimwengu ukifafaika, sisi tuko kwa mstari wa kwanza kuongoza watu, tutapenya.
Nyinyi ndiyo sasa mtakuwa majemedari.
Na tunaomba sana, maana tuna watumishi katika nchi yetu. Tuungane katika imani, tujenge mjengo wa kubomoa korona.
Tuseme kwa mfano, mchungaji, nikurudishe nyuma kidogo kwa jambo ambalo litatupata kwa ghafla Kama Eliya, tufanyeje?
Na ndio hili tayari limetupata.
Tufanyeje katika mioyo yetu?
Saa hizi naongea na wewe, saa hizi tunaongea na wewe.
Mhm.
Nikisahau mic hii naongea nayo, nisahau niko kwa studio live, nikuambie Sister Joyce, hiyo nyoka, hiyo mic utaiona tena?
Mhm. Nitaruka kuruka, lakini nikiambiwa kwamba ujue hii studio huwa na nyoka, nitakuwa nimejiandaa.
Ndio. Ndio.
Naam.
So, alafu wakati umeamuka, badala ya kupembelezwa, amuka polepole, ukuje pu ugongwe ile mpigo wa kugongwa, nafikiri unaweza kufeel.
Mhm. Nitazirai, nitazirai.
Yes. Ni hivyo hivyo, ni mshtuko ulipata ulimwengu. Lakini sisi tunaambia kwamba tukeshe wakati wote. Huu ni wakati wetu tuwe soba katika kukesha. Na hapa ni kila mmoja, maana janga hili linakula mdogo na mkubwa, na linakula maskini na tajiri, linakula viongozi na hawa wa chini walio masinani.
Na mkubwa, naam. Na tajiri, naam. Mhm.
Sasa hata tukiona jaa imeletwa na korona, maana mvua iko, chakula Mungu amepeana, hatuwezi kosoa Mungu.
Naam, mvua iko. Mm. Kila kitu mchungaji kiko sawa, isipokuwa ni korona.
Pigo hili kiko sawa, ni janga hili tu.
Naam.
Na janga hili tukikubali mambo haya, tujue sisi ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Paulo aliwaambia nyinyi ni hekalu, chungeni mnapoishi hapa duniani. Mnaishi kwa sababu nyinyi ni hekalu teule. Msichafue hekalu, msichanganye hekalu. Ni Mungu anayefanya muishi kwa sababu nyinyi ni hekalu lake. Hekalu ni ya kufanya nini? Ni ya kufanya Mungu apate makao. Na tukimnyima makao atatudharau. Tukimdharau ndani ya mioyo yetu, atatudharau kwa biashara zetu, atudharau mpaka kwa nyumba zetu.
Naam.
Ate una mama mzazi ako Nyeri hawezi enda, hata akuita hauogopi laana yake, unaogopa korona kuliko
Naam. Mhm. Unaogopa korona kuliko laana ya mzazi.
Watu hawaogopi bunduki, wanaogopa janga, na ni vizuri kuogopa.
Mhm. Mhm.
Ni vizuri kuogopa, na watu wa sanitize, wasikatae, maana kuzuia,
Na waoshe mikono ni bora kuliko kutibu.
yes. Na tujaribu imani kwa njia ifaayo, tusiwe vipofu.
Mhm.
Lazima tuoge, tupende tusipende.
Mhm. Mhm.
Na ukiweza kufunika makanwa ni vizuri zaidi, hata juu ya vumbi.
Mhm. Mhm.
Yes, kufunika makanwa kuna mambo mengi yanasaidia.
Naam.
Kuna janga litokea Nineve na walifunga, sijui mpaka wanyama mpaka punda, wakafunga kila kitu.
Midomo. Mm.
Hata wanyama wote ili wasikule majani walifungwa, mpaka ng'ombe, wanyama mpaka wao wenyewe ilibidi wakubali Mungu aongee ndio waondolewe janga.
Naam.
Janga lilikula Jona, tulisikia Warumi 11 mstari wa kwanza inasema hivi: basi naulizaje, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasa kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benyamini. Kwa hivyo mambo yakitokea mpaka wacha Mungu wako pale, wamehusishwa pale, kwa sababu hakuna mtumishi atatoka Kenya kwa sababu ati kumetokea. Hakuna kanisa litaondolewa Kenya kwa sababu janga limetokea. Sisi wote tuko hapa, tunaangamizwa sisi wote na janga hili pamoja, jamii zetu, ndugu zetu, dada zetu. Nikiegemea uchungaji mafuta wa Mungu, maana hao ndio wameaminiwa hii kazi sasa.
Kweli.
Hii haina wataalamu wengine. Janga hili wataalamu wake kabisa ni kanisa la Mungu.
Mhm. Kanisa la Mungu.
Hapa Mungu asipoingia, risasi haitafanya kazi.
Naam.
Hapa Mungu asipoingia, hera hazina kitu zitaongea. Hapa hekima yetu hakuna kitu itanena.
Mhm.
Hapa ni Mungu mwenyewe tunaachilia akanene.
Mhm. Mhm.
Msikizaji, kwa sababu ya muda ningetamani tuweze tukaingia moja kwa moja tukajidai kwa sababu ya kutamatiza ujumbe wa Jumapili ya leo. Ningetamani tukasome nawe kitabu cha Warumi 11 mstari wa 4. Na inaongelea hivi: lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje, nimejisazia watu 7,000 wasiopiga magoti mbele ya Baali, Hivyo ndivyo Mungu alinenea Elija.
Naam.
Akamwambia, juu nakimbia, na wewe ndiye nimepaka mafuta, na wewe ndiye nilikuwa nagojea umalizie kazi hii. Usifikirie Elija ya kwamba watu wangu watakufa. Hawatakufa. Kuna mafuta 7,000 nimeweka mahali hapa. Mungu akiongea alikuwa anatamani Elija akuje chini, ajue yeye ni madhabahu ya Mungu aliye hai, asitishwe na hiyo hofu inatisha ulimwengu, maana mafuta wa Mungu sio wa kutishwa. Na mafuta wa Mungu ni yeyote yule ambaye anasema Yesu ni Bwana. Ikiwa unajua kuomba, kuna uwezekano maombi hayo yanaweza bomoa milima, maana kile kinahitajika pale ni imani.
Imani.
Mahali pale umekaa, jambo lolote linawezekana. Mungu akamwambia Elija, nina watu wangu nimeweka pale. Msikizaji, umewekwa hapo. Mungu akijua uko hapo na kuna kitu unaweza fanya. Sauti ikitoka ndani yako ama ukiachilia sauti, inaweza fuja fuja milima. Maana maandiko yasema, ikiwa mtaomba na muombe kwa imani, msitie shaka, mtahamisha milima. Nataka tuungane pamoja tuhamishe yale yote yametukujiria, yale yote tumesukumiwa, yale yote yanatuhadaa, yale yote yanatusubua. Inua imani mahali ulimo, tusukume janga hili. Mungu akasema kuna 7,000, wewe ni mmoja. Anza kuhamisha milima hiyo imelalia nyumba yenu. Anza kusukuma milima hiyo imesubua familia yako, imekalia ndoa yako. Mungu akamwambia Elija, kuna wao, kunao Mungu amepatia nafasi hii, wakiongea mambo yatabadilika. Hao 7,000 wanaweza badilisha mambo. Mungu akamwambia Elija, mambo yatabadilishwa na hawa mafuta 7,000. Tuko zaidi ya 7,000 nyakati hizi. Simama mahali ulipo, usikimbie. Mungu anasimama aondoe janga hili. Litaondoka ukiona na macho. Nchi yetu itaondolewa janga hili. Uchumi wake utarudi kama kawaida. Uongozi wa nchi utarudi kama kawaida. Uchumi wa nchi utarudi kama kawaida, maana kuna watu Mungu amepaka mafuta katika taifa hili. Janga litafika mwisho, kwa sababu milima ni lazima iondoke. Nyumba yako itasimama, kinachosubuana na hiyo nyumba yako kitaondoka. Mungu wa Ibrahimu ni yeye yule alitumia Elija akaondosa manabii kikundi. Leo ni wewe Mungu anataka kutumia. Kwa jina la Yesu tuamini ya kwamba yote yamefika mwisho. Uchochole umekwisha, ufukara umekwisha, biashara zetu zinarejea kama kawaida, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen.
Amina. Naam, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu na aweze kukupa kibali hata zaidi.
Haleluya, nimepokea. Ningepea msikizaji wangu popote pale akiwa na swali, amesukumwa na janga hili, amegandamizwa na janga hili, mambo ni mazito, ni magumu, tunaweza wasiliana naye kwa mawili matatu kupitia nambari hii ya simu ni 0722600819. Nirudie na kimombo kidogo tu, 070722600819. Nimeshukuru, mbarikiweni sana idhaa ya Taifa KBC.
Jina langu mie ni Joyce Kahiga, hapa ni KBC Radio Taifa, kipindi ni Mwamba wa Baraka, ni Mwamba wa Baraka.